Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutokana na taarifa ya ghafla ambayo tumeipata sasa hivi inayoashiria kwamba Shekhe wa mkoa wa Mtwara Shekhe Nurdin Mangochi amefariki. Wewe ukiwa kama kiongozi mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na yeye akiwa ni mmoja katika mashehe wako wa mkoa, unaweza kuwaambia nini Watanzania Waislamu kwa ujumla kuhusu kifo cha Shekhe Nurdin Mangochi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla tumepokea tukiwa hapa Mina taarifa za msiba wa shekhe wetu Shekhe Nuruddin Mangochi, shekhe wa mkoa wa Mtwara. Kwa masikitiko na kwa uchungu mkubwa, baada ya kufikiwa na taarifa hiyo, tumeona tuwafahamishe Watanzania kwamba sisi huku tulioko mbali katika amali ya hija huku tumepokea msiba huo kwa uzito mkubwa, na tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maghfira na mfinikize na rehema zake shekhe wetu Shekhe Nurdin Mangochi, na kwamba huu ni msiba wetu sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, lakini ni msiba wa Tanzania wote na wananchi wote katika nchi yetu ya Tanzania, kufelewa na shekhe kama huyu aliyefanya kazi kubwa sana ya kujitolea katika kuutumikia Uislamu kwa miaka mingi, na kutokana na kuumwa kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameona amkhitari, na sisi kama waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapana budi kukubali na kuridhia kile ambacho Mwenyezi Mungu amekikadiria. Yote haya ni katika makadiri, na tunayo haki ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na jambo hili litamfika kila mmoja, kama anavyosema ule msemaji, fama almuazza bibaqin ba'da mayitihi wala almuazzi wala asha ila hin, hakuwa mwenye kupewa pole atabakia baada ya yule mfu wake, wala yule mwenye kutoa pole hata waishi muda gani wa urefu wa umri wao kwa kiasi gani, lakini itatokea siku moja ataondoka. Lakini msemaji mmoja pia ametuambia, wamal malu wal ahluna illa wadai wala budda yawman an turadda alwadai, hazikuwa mali na familia isipokuwa ni amana, na hapana budi siku moja kurudishwa amana kwa mwenyewe ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe wetu ametutoka, shekhe wetu tutamkumbuka kwa mambo aliyofanya makubwa. Sisi letu tumuombee maghfira na tumtakia rehma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.